Sana, tunaona mambo vile yamekuwa mengi, nikawa ninajiuliza mbona uovu umezidi, mambo yamekuwa mengi. Lakini Mungu akanipatia neno, akaniambia ya kwamba hizi ni siku za mwisho ambapo wale ambao ni watakatifu wanastahili waendelee kujitakasa, waendelee kuwa watakatifu, na kuna wale ambao ni wabaya, wengine wanaendelea kuwa wabaya zaidi. Kwa hiyo sisi ambao tumeokoka, sisi ambao ni watakatifu, tuendelee kujitakasa kwa sababu Yesu yu karibu kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa tushare tu neno moja, nitaenda kuongea kuhusu how to go deeper katika maisha ya kiroho. Vile tunavyoendelea kuomba, vile tumekuja hapa tunaendelea kuingia ndani kilindini. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kuomba tunaingia kilindini. Kwa hivyo ninaenda kuongea kusema how, yani vile tunavyo, vile, yani ni vipi tutakavyoingia ndani kilindini. Bwana Yesu asifiwe. Kuingia ndani kilindini kimaombi, kineno la Mungu, hiyo ndio inamaanisha how to go deeper in our spiritual life. Bwana Yesu asifiwe. Number one, tunafaa kuspend sufficient time with God in the Word. Bwana asifiwe. Tunastahili kujua neno la Mungu. Tunafaa kuspend wakati mzuri kwa neno la Mungu. Tunaona kwamba katika Acts ama Matendo ya Mtume chapter 1. Tuangalie Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 12 hadi wa 16. Tuone watu ambao walidumu katika neno la Bwana na walidumu katika kuomba. Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa Mzeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Mathayo, Yakobo na Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Siku zile akasimama Petro kati ya hao ndugu akasema, Ndugu, ilipasa andiko litimizwe alilolinena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi katika habari za Yuda aliyewaongoza wao waliomkamata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa inaonyesha kwamba tunaona kina Petro hapa hivi walidumu katika kusali. Hawa wote walidumu katika kusali, kina Petro na Yohana na kina Yakobo, kina Andrea walidumu katika kusali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo walikuwa wako ndani ya Mungu kabisa. Kwa hivyo tunapodumu katika kusali, vile tunavyokuja katika kesha hii, tunapoendelea kuja katika kesha ni kudumu katika kusali, na hivyo tunaendelea kwenda kilindini. Kwa hivyo yule mtu ambayo yuko kilindini, yeye huwa mambo yake ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza siku kama hizi za hatari, siku hizi za mwisho, wakati tunapoendelea kuomba, wakati tunapoendelea kusali, tunapokuja katika kesha, tunapoendelea kuomba tukiwa nyumbani, tunapoendelea kusoma neno la Mungu, basi tunaendelea kuingia katika kilindini. Mungu anakuwa pamoja nasi wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili ni check your motives and repent of all your motives. Nia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie nia zetu. Nia zetu ni gani?
mbele za Mungu? Tunaenenda aje? Tunafanya nini? Kila wakati tukiwa tunajiangalia kabisa. Je, tunafanya nini? Nia zetu tunania nini? Tunania, saa zingine unapata umenia mabaya. Saa zingine unapata umewazia mwenzako labda mabaya, umewaza mambo ambayo hayastahili mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunafaa tutubu kila wakati. Haleluya. Wakati tunapokaa tunafaa kutubu, tumwambie Mungu tuhurumie, Mungu tusamee, ili akaweze kupata nafasi ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kutubu na kuomba msamaha, hapo ndipo tunaingia kilindini zaidi. Hapo ndipo Mungu anatuhurumia na hapo ndipo tunakuwa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Alafu jambo la tatu, deal with the obstacle of sin through repentance. Ni the same, yani to deal na the sin, yani kila wakati tuombe msamaha. Kile ambacho kinachotufanya tuende katika dhambi, kile ambacho kinachotufanya tuwaze mabaya, tunie mabaya, kile ambacho kinachotufanya tukapate kufanya ambayo si mapenzi ya Mungu, Mungu akaweze kutuhurumia. Ingine ya nne ni kwamba surrender full to God and his will in totality. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujiachie kwa Mungu, tuache mapenzi ya Mungu yafanyike juu ya maisha yetu. Tusiongozwe na akili zetu, tusiongozwe na mili zetu, bali Mungu akaweze kutuongoza. Tujiachilie kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapojiachilia kwa Mungu, basi Mungu anatutumia vile apendavyo. Tunapokuwa kwamba hatukui na shingo ngumu, kwa sababu saa zingine tunakuwa na shingo ngumu. Mungu anajaribu kukugeuza hivi, lakini wewe unasimamia ile ambayo unataka ufanye. Ile ambayo unatamani wewe ukaweze kufanya. Unapata kabisa direction, Mungu amekudirect hivi. Wewe basi unarudi nyuma, unataka kwenda vile unavyotaka. Mungu hataki hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. That means hautaweza kuingia kilindini. That means utakuwa katika shallow waters. Na mtu ambaye yuko katika shallow waters, yule ambaye anaomba tu maombi, unapata mtu anaomba maombi tu ya kawaida. Unaomba tu maombi ya kawaida, Baba katika jina la Yesu, huwezi tikisa ulimwengu wa kiroho wakati unaomba tu maombi ya kawaida, mpaka uingie ndani kilindini. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi tikisa ulimwengu wa kiroho wakati uko pale nyumbani unaomba tu kawaida, asubuhi unaamka, asante Bwana, unakimbia, unatoka, unaenda kazini zako, unashika kazi zako. Hakuna vile unaweza kutingisha mambo mengine. Hakuna vile unaweza angusha milima wakati uko katika mambo, yani huingii ndani kabisa, hata hujui neno ulisoma lini, ni Sunday to Sunday, hujui neno la Mungu linasema nini. Basi inakuwa si rahisi kuingia katika kilindi. Bwana Yesu asifiwe. Si rahisi kukutana na Mungu pale ndani, maana Mungu anakungojea, anakusubiri, yeye mwenyewe yuko pale, anasema ya kwamba tumtafute kwa bidii. Wakati tunapomtafuta kwa bidii ndipo tunaweza kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, maintain the power through prayer and the word of God and maintain fellowship with the believers. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ya ingine ya kwamba to maintain prayer, tusiache kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Pray without ceasing. Hallelujah. To maintain prayer, to maintain kusoma the word of God kila wakati, yani tumwambie Mungu atupatie neema ya kusoma neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu si rahisi mpaka wewe mwenyewe ujikane na ujikaze na useme ya kwamba mimi, ujiwekee discipline yako mwenyewe. Bwana asifiwe. Usipokuwa na discipline katika mambo ya Mungu, basi hauwezi faulu chochote. Lakini unapojiwekea discipline, unasema ya kwamba labda wiki hii, unasema ya kwamba wiki hii ninaenda kusoma neno la Mungu, ninaenda kusoma chapter fulani, ninaenda kusoma Na unasoma ukimwambia Mungu, naomba unisaidie nikaweze kupata ufunuo, hili neno linamaanisha nini? Hili neno, Roho Mtakatifu, Mungu ni mwaminifu sana, atakupatia Roho Mtakatifu ambaye ataweza kukusaidia kuelewa na lile neno. Bwana Yesu asifiwe. So wakati tunapo maintain kusoma neno la Mungu na wakati tunapo maintain prayer, yani tukue na discipline, tukue yani watu ambao tunajua kwamba ni nini tunachofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tusiache kukutanika. Unapata watu wengine wanakaa nyumbani, wanaangalia TV, wanasema mimi nimesoma, nimekaa nyumbani leo, nimehubiriwa na pasta fulani kwa TV, nimemsikia. Lakini Mungu anathamini sana ushirika. Wakati tunapokutanika, kuna vile Mungu anatutembelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa na umoja, tunapokusanyika kwa washirika, tunapokuwa pamoja, vile tumekuja katika kesha hii, Mungu yuko mahali hapa, na ni kweli tumeona uwepo wake, manake yeye anathamini sana wakati tunapokusanyika, tunapokuwa pamoja, yeye yuko mahali pale, anangojea mnaomba nini ili akaweze kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Ya, wakati tunapokusanyika Mungu anatenda. Tunapoomba kwa pamoja, kwa umoja, Mungu anatenda kile ambacho unatamani Mungu akutendee. Wakati unapomwambia tukio pamoja hivi, Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ya, acha tuone faida za kuingia ndani ya kilindi. Faida ya kuingia ndani deep in prayer ni faida gani? Tunapata faida gani wakati tunapozama, tunapoingia ndani? Ni faida gani je tunapata? You will experience more and more of God's supernatural power. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona mambo makuu, supernatural powers. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo si ya kawaida. Unaweza ambia mtu, yani kitu ambacho Mungu anafanya, unashangaa, unashindwa, hey, hii sasa inafanyika kivipi vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna mambo ambayo yanafanyika ambayo yani unaangalia hivi unasema lile pale, yani ile kitu ilifanyika aje? Mambo yale yalifanyika vipi? Utajiri ule amepata aje? Kuinuliwa ile cheo amepata kivipi? Yani inakuwa ni mambo ya supernatural. Ukielezea kilogically mtu hawezi kuelewa. Si mambo yanafanyika tu, yani yanafanyika tu hivi hivi, mambo yanafanyika ambayo sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, mambo ambayo sio ya kawaida katika maisha yako, unakuwa mtu wa tofauti sana. Wewe mwenyewe hata unashindwa kuelezea hili, unashindwa lilifanyikaje, kwani hapa nilivukaje, kwani hii kazi nilipata pata aje? Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia kuna mtu ambaye hata unapata ya kwamba yani Mungu amemuinua tu, si ati amesoma sana, si ati amefanya yani vitu mingi sana, si ati hata mwingine hata unapata mambo yanafanyika kisupernatural, mambo yanafanyika ya kiungu ambayo yani wanadamu hawezi kuelewa, wewe huwezi kuelewa, mimi siwezi kuelewa, lakini Mungu peke yake ndiye anajua ni nini imefanyika katika hii jamii, ni nini imefanyika katika maisha ya mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ya, alafu ingine, God will help you to overcome challenges and weaknesses. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia sisi wanadamu tunakuwa na weaknesses nyingi, tunakuwa na yani kuna challenges mingi sana katika dunia hii, Kila mtu unapata ako na weakness fulani, lakini wakati unapoingia kilindini, Mungu anakusaidia kushinda zile weaknesses. Inaitwa nini Kiswahili? Kushinda udhaifu. Yes, tuko na maudhaifu mengi, tukia count ni maudhaifu mengi sana. Lakini wakati tunapoingia kilindini, tunapoingia ndani, tunashinda hayo maudhaifu, tunashinda maudhaifu yote ambayo tuko nayo. Tunakuwa watu ambao yani Mungu anaendelea kutusaidia. Challenges za kimaisha, Unapata unashinda, ma challenges ni mengi sana. Ukiangalia katika jamii, mahali uko, mahali unaishi, kuna vikwazo, kuna ma challenges mengi, lakini wewe unapokuwa mtu wa kuomba na kuingia ndani, Basi unashinda mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Ingine tena, God will help you to change the way of thinking. Yeah? The way of thinking. Utaanza kufikiria, yani wewe utakuwa ile thinking yako haiwezi kuwa ya kihivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa saizi hauna pesa, hauna kitu yoyote mikononi mwako, eh? Lakini unaona ile Mungu anakufungua macho, unaangalia mbele, eh? Wewe unaona miaka 5 ijayo mahali ambapo utakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana change your mindset. He will change your mindset. Unafikiria vitu ambavyo ni success in your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe si mtu wa kufikiria kushindwa shindwa. Hauwezi kufikiria ati nitashindwa hapa, siwezi fanya hivi. Wewe utakuwa mtu ambaye unafanya vitu ambayo, yani maono yako na unafikia maono yale ambayo, yani unakuwa mtu ambaye unaona vitu kwa umbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa deep in prayer, Mungu anakusaidia kujua mahali ambapo ninaelekea, mahali ambapo ninaenda kuna success. Hata kama unaona saa hiyo hauna chochote, saa hiyo huna kitu, saa hiyo huna mbele, saa hiyo unaangalia tu familia yako, unaona hapa hii, yani kuna vile unaona kwamba hapa siwezi fika, lakini Mungu anakupatia mind ya kufikiria mbele. Mungu anakuwezesha, anakupatia maono mahali ambapo unaelekea. Bwana asifiwe. Na utafika, si ati utafika hata kama unajiona saizi hauna capital, labda unatamani kufanya biashara, labda unatamani kufanya kitu ambayo unatamani kujenga nyumba yako, unatamani kufika mahali, yani uko na maono fulani, unatamani kufanya maono, unatamani kufika hapo, basi Mungu atakufikisha. So anakusaidia mindset yako, you change your mindset. Haiwezi kuwa ile ya venmwana, eh? Mindset yako haiwezi kuwa ya kijiji kile ambacho unaishi. Mindset yako inabadilishwa. Kama uko na ndugu zako mahali, wengine hata labda ni wakubwa zako hawafikirii, lakini wewe ambaye unayeingia katika maombi, Mungu anakuelekeza, anakuambia wewe ni mtoto wangu. Kwa hiyo ana change your mindset. You will be thinking success. Yaani huwezi fikiria mambo ya kurudi nyuma, hautafikiria failing, hautafikiria failure. Yaani hiyo mambo ya kufail yanawekwa kando na wewe. Hata kama unaona umetoka katika familia ya umaskini sana, umetoka katika familia ambayo haina kitu, lakini wewe, acha nikwambie, wewe mtoto wa Mungu ambaye unayekuja katika kesha, wewe ambaye unayeomba, wewe unayekazana kuomba, wewe unayekazana kusoma neno la Mungu, God will change your mindset. Utaanza kufikiria vitu kubwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaanza kufikiria afadhali yule mtu ambaye ako na maono. Bwana asifiwe. Kuna yule mtu ambaye anakuwa na maono mpaka anasaidia yule mtu ambaye ako na pesa, yani hawezi endelea kama huyu hajamshika mkono. Unapata huyu hana pesa, lakini ile maono anayofikiria, yale mambo ambayo anayofikiria, huyu tajiri anamtegemea huyu mtu kama huyu. Sasa Mungu anaweza kukufanya kuwa mtu kama huyu, na with time Mungu atakusaidia na utafika mahali ambapo amekusudia ufike. Bwana Yesu asifiwe sana. So benefits ya kuenda deeper in prayer, benefits za kuomba, faida ambazo tunazopata ni nyingi sana za kuomba. Wakati tunapoomba kuna faida, eh? Kuna faida ambazo tunapata katika maisha yetu sisi wenyewe, maisha, jamii zetu zitabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na kibali hata katika hiyo mji, unakuwa na kibali, unakuwa na kibali kwa familia yenu, kwa jamii yenu, kwa sababu wewe umechaguliwa na wewe umewekwa apart na Mungu anakutumia na unakuwa vizuri katika maisha yako. Yaani watu watakuangalia wanasema, hey, na huyu jamani, kwani alienda wapi? Lakini ni Mungu yule ambaye unayemwomba. Wataona Mungu ndani ya maisha yako, wataona Mungu ndani ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusiache kuomba wapendwa.
Tuendelee kuingia deeper, tuendelee kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tu watu wanavunjika moyo, unapata tu yani unasikia umevunjika moyo, unasikia tena nimeomba sana, sitaki kuendelea, lakini hapana, tusichoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ataenda kutuonekania na anaendelea kutuonekania, na tumemwona katika maisha yetu, na pia tumesikia watu wakiongea ukuu wa Mungu. Kwa hiyo tumeona na macho, tumesikia Mungu yuko na Mungu anatenda. Sisi tusikate tamaa, tuendelee kukusanyika, wateule tuendelee kukusanyika, tusiache kukusanyika. Usikae nyumbani ukasema acha niombee nyumbani. Hii maombi ya kuomba hapa, ya kuja hapa tukusanyike kama believers, yana nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo Mungu akaweze kuwabariki. Sasa ni wakati